Hii ni Young Africans ikiwa Madiba, ikiwa huko South Africa na ni katika pre-season ambayo ni mwendelezo wa Young Africans kuhakikisha anajiweka vizuri kuelekea msimu ujao wa mashindano 2024 2025. So far so good, tunazungumza moja kati ya of course timu ambayo imejipata kwelikweli katika ligi kuu soka Tanzania Bara ikiwa imechukua ubingwa mara 30 lakini pia mara tatu mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, na hii ni Young Africans, hii ni timu ya wananchi, na huyu ni Azizi Andabwile, nyuma yake yupo Duke Abuya, kiungo huyo mshambuliaji ndani ya Young Africans. So far so good. Tunazungumzia pia juu ya uwepo wa nyota kadhaa katika dirisha lidogo la usajili. Hapana shaka huyu ni Max Nzengeli pia akiwa na begi zake mbili amezibeba mkononi, na ni moja kati ya wachezaji ambao of course wana uwezo mkubwa sana wa kulisakata kabumbu na ni moyo wa Young Africans. Kama ambavyo nafahamu, huyu ni Shadrack Boka, nyota huyu bek fullback wa kushoto kutokea pale Kongo, na huyu si mwingine ni Khalid Aucho akiwa anashuka katika ndinga lake hilo la thamani kubwa kwelikweli. Wachezaji wa Young Africans of course wanawasili katika uwanja wa ndege kana kwamba ni wachezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa ama na Real Madrid wakina Rodrigo, Jude Bellingham, ama tunazungumzia tunawafananisha na wachezaji wa Ulaya kama ambavyo tunaona wachezaji wa nyota kabisa ambao of course wakiwa wanawasili katika kambi ama wanaelekea katika uwanja wa ndege, basi wanaelekea wanaenda hapo na ndege yao of course na ndege na, of course na usafiri wao. So far so good ni katika namna ambayo kimsingi imekuwa ni ya kipekee sana. Of course ilikuwa ni muonekano halisi, of course ni muonekano halisi na ni real life ya wachezaji wa Young Africans. Wengi wanamiliki of course mandinga yenye thamani kubwa sana. Namzungumzia Khalid Aucho, moja kati ya nyota ambao of course ana uwezo mkubwa wa kumiliki hayo magari na magari yake ni ya thamani. Clatous Chota Chama, lakini pia na viongozi kadha wa